Bwana Yesu asifiwe. Wangapi pia wanakumbuka niliwahi kuambia kule kijijini nilikotoka Mungu alichoniagiza? Wangapi wanakumbuka? Kwa hiyo ninawaomba Mungu akitusaidia tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 8 tutakwenda kufanya mkutano kijijini kabisa kule kwa siku 2 kule kijijini nilikotoka. Kama ambavyo nilieleza ni kijijini kweli. Kutoka barabara kuu ni kama kilomita 6, kilomita 6 au 7 kule. Hata miundombinu haijakaa vizuri huko. Na kwa sababu hiyo Mungu aliniagiza nitengeneze mazingira nikiwepo, nijenge nyumba nzuri, na lengo lake kubwa watu watasoma historia nilikotoka, watu wajue chimbuko nilikotokea, Mungu amenitoa wapi. Kwa hiyo mimi nimetoka huko, na kwa sababu hiyo tutakuwa na huo mkutano wa siku 2. Watu watakuja kutoka vijiji mbalimbali, kata mbalimbali, zikiwepo kata za Ngimu, kata Itaja, tarafa ya Mgori na maeneo mbalimbali, maana watakuwa wanaelewa eneo hilo. Na mkutano ule tutafanya pale kwetu kabisa nyumbani. Tumetenga eneo zaidi ya eka 2-3, maana maeneo ni makubwa. Kwa hiyo na sasa nashukuru wachungaji wa Singida mjini, Singida vijijini ambao wanashirikiana zaidi ya makanisa 4 wanaandaa mazingira pale kwetu. Kwa hiyo tutafanya mkutano, lakini lengo kubwa wajue Askofu Sumbe ametokea wapi. Kwa hiyo kama na wewe una shauku ya kutaka kwenda kujua, kwa hiyo mkutano utafanyika hapa, na hapa ndio mji wa kina Sumbe, ile eneo ndio la kwetu. Kwa hiyo utauliza historia, watu watakwambia. Na kila mtu atakaye kuja, hata kama tuko wangapi, mkutano wote watu watakula, watakunywa, watalala huko huko. Haleluya. Sema amina. Kwa nachukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye huo mkutano, na wale watakaosikia watakuwepo watumishi wanaohubiri na mimi nitakuwepo, lakini sana sana mimi ningetamani nikisimama tu labda niseme ushuhuda ili watu wajue. Haleluya. Hata kama wanasema nabii hana heshima kwao, lakini mimi Mungu amenipa heshima, watasikiliza. Haleluya. Kwa hiyo watu watakaosikia tangazo hili wafuatilie, na namba za simu nitatoa za wale wachungaji kule, ili kwa wale ambao hawajui eneo hilo la Singida vijijini ni eneo gani. Na kutoka Singida mjini kama unakuja Arusha kilomita 40 mpaka kufika lile eneo, na ukifika hapo unashuka. Sasa kwa sababu siku hizi kuna usafiri mwingi wa bodaboda na nini, unaletwa na bodaboda na njia sio mbaya. Haleluya. Kwa hiyo lakini tutatoa namba za wachungaji na watumishi ambao kama unahitaji kuja kwenye huo mkutano wa tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 8 2026, ni wa siku 2 tu. Kwa hiyo wanaotoka mbali, vijiji vya mbali, njooni tu. Cha msingi tu pale kutaandaliwa maeneo mbalimbali, watu watalala. Hata kama watalala chini kwenye turubali, lakini si umekuja kwenye Injili? Watalala. Wachungaji kutoka maeneo mbalimbali watakaribishwa, watapumzishwa mahali pazuri, usalama utakuwepo, kule ni nyumbani. Haleluya. Na kikubwa watu wataandaliwa, wanaonifahamu watasoma historia, wataeleza familia yetu, wataeleza wengine jinsi Mungu alivyoniita na kwa nini nilitoka huko, ilikuwa kuwaje. Si ni baraka jamani? Lakini kikubwa injili ya kuokoa itahubiriwa na injili ya kuponya itapita na watu wengi wataokoka. Amen. Hebu sema amina. Sema amina tena. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Amen.
Tuko tayari sasa.